Ilitenga shilingi bilioni 105 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali mpya 67 katika halmashauri ambazo zimekuwa hazina hospitali za wilaya. Na lengo lake lilikuwa kwamba tutapofika tarehe 30 mwezi Juni, hospitali hizi za wilaya zote 67 zinatakiwa ziwe zimekamilisha majengo yale 7 yaliyoainishwa katika maelekezo kutoka ofisi ya TAMISEMI. Lakini hata hivyo, katika kufanya ufuatiliaji wa miradi hii mbalimbali, tumebaini bado kuna uzembe mkubwa kwa baadhi ya halmashauri pasi na kuelewa lengo la serikali kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wanyonge ambao wamekuwa wakipata shida kukosa huduma ya afya. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameamua kutoa fedha hizo kwa ajili ya wananchi wake. Lakini imeonekana kuna baadhi ya maeneo viongozi na watendaji wamekuwa wazembe katika kusimamia miradi hiyo. Kutokana na hayo sasa natoa maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, natoa siku 30 kwa kila halmashauri kuanzia leo hii tarehe 12 Mei 2019. Wao wamefikia leo tarehe kuanzia leo hii mpaka tarehe 12 Mei 2019, maana ni siku 30. Wao wamefikia hatua sio chini ya hatua ya rinta kwa majengo yote 7 na yao yamekuwa tayari kwa ajili ya maandalizi ya upauaji. Kwa hiyo hapa kuna kipindi cha mwezi mmoja kuanzia leo hii ninapozungumza, kipindi cha mwezi mmoja kwa halmashauri zote kwa ujenzi ule hospitali za wilaya, wao wamefikia hatua ya rinta, wamekamilisha kwa ajili ya maandalizi ya kupaua. Hata hivyo, naitaka mikoa yote itapofika siku ya tarehe 14 Mei, siku mbili baada ya deadline inayoweka hapa, tarehe 14 Mei, tuwe tumepata snapshot, picha za majengo haya ziwe zimetumwa ofisi ya Rais TAMISEMI. Lengo ni nini? Siku ya tarehe 14 mwezi Mei tuwote tupate status ya majengo yote na ziwe zimetumwa kwa njia ya picha ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini pili, kuanzia tarehe 13 Mei hadi tarehe 25 Mei majengo yote yamepauliwa kwa hospitali zote nchini. Kwa hiyo kuanzia tarehe 13 Mei mpaka tarehe 25 Mei majengo yote yale 7 tuliyoelekeza yayo yameshakamiliza upauaji. Na itapofika tarehe 27 mwezi Mei mikoa yote iwe imetuma picha hizo za majengo yaliyokamilika. Na ikisema kwa mfano mkoa wa Dodoma una hospitali ya Chemba, una hospitali ya Bahi, basi ziwe picha zote zimetumwa hapo ofisi TAMISEMI kusema haya ni majengo ya Chemba na haya ni majengo ya Bahi, zikiwa tumeona picha zote majengo yote yamepauliwa. Na ifikapo tarehe 28 Juni mikoa yote iwe imetuma picha za majengo yote yaliyokamilika katika hospitali zote nchini. Maana yangu ni nini? Ajenda ya ujenzi wa hospitali hizi, kwa sababu fedha hizi zote zimeshapelekwa kule na zinajengwa kwa force account. Maelekezo yetu yanasimama pale pale tarehe 30 mwezi Juni majengo yote yawe yamekamilika, lakini itapofika tarehe 28 tuwe tumepata picha, na idara yetu ya habari na tehama hapa itaratibu ukusanyaji wa picha katika halmashauri zote 67 zinazojenga hospitali hizi. Ninawaelekeza wakuu wa mikoa wote wasimamie zoezi hili kuanzia leo hii. Imani yangu kila mtu katika eneo letu kwa atatimiza wajibu wake. Asante sana kwa kunisikiliza.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.